Hello, my people. Good morning. I greet you all in the name of God, wherever you are, according to the time of your location. Today is Tuesday, and we are on fourth vaccine. We have given them the second Gombolo. As I told you before, that once you receive your chicks, the first vaccine after 7 days or after 6 days, you are giving them Newcastle. After 7 days again to come, you give them Gombolo. The third week, 7 day again, you give your chicks Newcastle for the second time. And fourth week, you are giving them Gombolo. Now today is the fourth week, and we have already given them Gombolo, the last vaccine, which we mix is a tablet we mix in water. But there is another one you can put in their eyes. Tunaita vaccine ya matone. Unaweka kwenye jicho moja. Kama jicho la kushoto basi wote unawaweka jicho la kushoto. Lakini mimi napenda kuwapa hii ya liquid waweze kunywa kwenye maji. Kwa hiyo hapa leo wanakunywa chanjo ya nne ambayo ni Gombolo kwa mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa Newcastle, ya pili ikawa Gombolo, ya tatu ikafuata Newcastle, leo ya nne ni Gombolo. Sasa kuanzia leo hii tunapoteza muda kama siku mbili tatu hivi, then tutakuja tuwape chanjo ya ndui ambayo tunakwenda kuwachoma kwenye wings zao. The last one, which is the fifth vaccine, is the injection. We are going to inject them in their wings by avoiding their bones. We are giving them injection in their steak, kwenye nyama nyama. Tunawapatia chanjo ya ndui baada ya siku mbili tatu kuanzia leo kwa kuwachoma kwenye mbawa zao, na hizo mbawa tunakwepa ile mifupa, tunawachoma kwenye nyama nyama, kwenye steki steki yake. Ukimfunua lile bawa, kile kipapatio, utaona kuna ka flat area pale kamejitandika kama mkeka hivi, kanakounganisha upande wa papatio na upande mwingine wa papatio. Pale katikati ndipo unapoichoma ile sindano. Sindano yake ina katobo fulani hivi pembeni, ambapo ukitumbukiza kwenye chupa ya dawa, kale katobo kana hold dawa, alafu unapomchoma, unapoitoa pale sindano, dawa inabaki kwenye mwili wake. So nimekuwa nikielekeza mara nyingi namna ya kuwachoma ile sindano ya ndui. Pitia video zilizopita utaweza kuona ni namna gani tunawachoma sindano ya ndui. Hiyo ndio itakuwa chanjo yetu ya mwisho. Vifaranga wanapata chanjo tano kwa ujumla wao wanapokuwa wadogo, toka siku ya kwanza mpaka wanapotimiza mwezi na wiki wanakuwa wameshapata chanjo tano. Baada ya hapo ni kuwalisha tu chakula mwendo mdundo, mwendo mdundo mpaka wakitimiza tena miezi 3 ijayo. Maana yake wakati huo watakuwa na miezi 4 sasa. Unawapa tena Newcastle, unarudia Gomboro, unakuja unawapa tena Newcastle, kuwakinga na kideri, kuwakinga na yale magonjwa ya ambukizi yanayoambukizwa kwa hewa. Lakini kwa sasa tukishawachoma ile ya ndui tumemaliza kazi, na unadhani unaweza ukawaona kwa jinsi walivyo sasa, wako vizuri, na hapa wako 100, hakuna kilichokufa hata kimoja, na wako wenye afya kama mnavyowaona, wamekuwa kabisa na manyoya ya utoto Yamepotea kwa wengi. Kwa hiyo hapa wako bize, siwezi kuwasogelea sana kwa sababu nimewanyang'anya maji masaa 6 yaliyopita, kwa sababu wanakuwa. Kwa hiyo kadiri wanavyokuwa masaa ya chanjo unaongeza, ili wawe na kiu kubwa na waweze kunywa dawa hiyo nyingi. Unaweza kuona wote wameinamia vyombo vya maji wanakunywa maji. Haya maji yana dawa. Dawa yetu ni kidonge, lakini pia kuna ya matone. Hasa ya matone ushike kifaranga kimoja kimoja mpaka uwamalize wote kuwaweka kwenye jicho, sio mchezo mdogo. Na halafu baadaye tena utakuja kwenye ndui tena umshike mmoja mmoja, kazi hiyo inakuwa ni kubwa mno. Ndio maana mimi kwenye hizi chanjo za Newcastle na Gombolo natumia kidonge ili kwamba waweze kunywa kwa mara moja ndani ya masaa 2, mchezo umekamilika. Kwa hivyo kama unavyowaona, tutawaacha kwa masaa 2, alafu tutakuja kubadilisha maji, tuwawekee plain water, tuwawekee maji meupe yasiyokuwa na chochote. Kesho ataendelea na vitamini, kesho kutwa ataendelea na vitamini mpaka nitakapokuwa nimekusanya dawa ya chanjo, nimekusanya chanjo ya ndui nimeipata, ndipo nitawachoma. Hii chanjo ya ndui hata wiki pia wanaweza wakakaa, hata siku mbili tatu pia wanaweza wakakaa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Ninawashukuru sana kwa kuambatana nami toka tumeanza, toka tumewapokea vifaranga wetu mpaka sasa tumewafikisha katika umri huu. Nadhani mnawaona, huyu ni Kishingo, nadhani mnawaona ambavyo wamekuwa vizuri. Ninawashukuru sana my subscribers, my viewers. Ninawapenda sana kwa sababu ninawaona mpo very active kwenye channel. Ninawapenda sana. Na mimi ninawaahidi, ukitaka darasa lako peke yako nitakufundisha kwenye WhatsApp yako kila kitu, chanjo zinavyokwenda, chakula cha vifaranga mpaka umri gani unatakiwa kuwapa, namna gani utawapa chanjo, utawapimiaje chakula. Nitakupa mpaka vipimo vya chakula kama wewe unapenda kutumia vipimo. Nitakufundisha kila kitu ili na wewe uje kuwa mwalimu, na wewe baadaye uwe na chaneli yako uwafundishe wengine. Watu wengi wanahitaji kufundishwa, wengi mno. Kwa hiyo nikikupa hii elimu, na wewe baadaye unaenda kuwa mwalimu wa wengine. Tunazalisha kizazi cha wataalamu wa kuwafundisha vizazi vingine, kwa sababu hamna ajira. Watoto wetu wengi wako mtaani, wana degree zao, wanahangaika na mafaili tu mitaani kutafuta ajira. Waambie waingie kwenye WhatsApp, waingie kwenye YouTube channel, wakutane na fursa. Ukimpa mtoto wako milioni 1, kama yuko serious anatoboa kwa ufugaji, akifuatilia testimony. Yaani ukimpa milioni 1 mwanao anatoboa. Ni mtaji mkubwa. Ni mtaji mkubwa na unaweza kumwezesha kuendelea mbele na kukuza zaidi. Yaani akapata faida na mtaji ukaendelea na mtaji ukakua ukapanuka zaidi. Kwa hiyo karibisha watoto wako, hamna ajira. Ajira ndio hii. Mimi watoto wangu nafanya nao kazi bega kwa bega. Nafikiri mnaonaga tunavyogombanaga kwenye mabanda huko. Kwa sababu najua akimaliza shule hakuna ajira. Mimi namwambia tu mtaji huu hapa, chumba chako hiki hapa, anza kazi. Kwa hiyo nawapenda sana. Ukitaka kufundishwa binafsi na kufundisha kupitia WhatsApp yako, Utachangia kidogo kwa sababu unajua huko kuna notes, kuna elimu ya madawa na magonjwa yote, kila ugonjwa na dawa yake na dalili zake na kila kitu. Utajifunza namna ya kuzuia kuku wako wasife, uweze kupata na wewe mafanikio makubwa with zero death kwenye kuku wako. Mimi huwa sina hiana, yaani mimi nakufundisha kila kitu ili na wewe uwe bora zaidi. Ujue tu tunapofundishana hivi tunatumia mitandao na mitandao inaenda na pesa. Kwa hiyo kuchangia ni muhimu sana ili kwamba kuniwezesha kuweza kutumia material mbalimbali kwenye WhatsApp yako, ili kwamba na wewe uweze kukaa kujisomea, lakini unajisomea huku unafanya practical. Ninawapongeza sana wanafunzi wangu, wengine tayari wameshaanza darasa na wameshapokea vifaranga na wengine wameagiza, na hao nitaenda nao mpaka mwisho wa dahari. Ninamaanisha kwamba nikishaingia kwenye darasa kukufundisha, yaani mimi ndo nitakuwa supervisor wako. Ukifeli nakupa adhabu. Ukiniambia kifaranga kimefariki, mimi nakupa adhabu, au kimekufa nakupa adhabu, kwa sababu nimekufundisha vizuri. Kama mimi sijapata kifo chochote, kwa nini wewe upate kifo? Kwa hiyo nina ule wivu wa maendeleo. Kwa hiyo na wewe jitahidi kuwa na moyo wa wivu wa maendeleo, badala ya kuzuia riziki. Toa riziki kwa watu ili Mungu na yeye akufungulie milango zaidi. Kama mnavyowaona Sasso wangu wako vizuri kabisa. Hawa ndo wanafunga mwezi hivi. Wiki ya 4 hii ndo wamefunga mwezi hivi. Sasa na wewe kwako akifika mwezi unionyeshe wanakuwaje. Sasa hawa kwa kuwa wamefunga mwezi, naenda kuanza na grower sasa. Mwezi mzima walikuwa wanakula starter. Sasa naenda kuanza na grower. Mwezi mzima watakula grower, siwapimii chochote. Miezi hii miwili siwapimii chochote. Naanza kuwapimia wakishaanza mwezi wa 3 ndo nawapimia. Lakini miezi miwili wanakula asubuhi, mchana na usiku. Mchana na usiku, hivyo hivyo. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Kama unataka kujifunza zaidi, kuna namba hapo chini. Just scroll down utapata namba zangu. I can teach you through WhatsApp, your WhatsApp, your own class by donating few money so that I can go on with preparation of your notes and the different materials for your own good. Karibuni sana, nawapenda sana, ninawapenda mno. Ninawashukuru mno kwa kuendelea kuisubscribe na kuiangalia na kuishare Testimony TV. Ninyi ni familia yangu. Utauliza maswali wakati wote unapokuwa mwanafunzi wangu na nitakujibu, na nikiweza kupata nafasi ya kuja kukutembelea na kutembelea. Na kwa wale wanaotaka kuja kunitembelea nawakaribisha sana. Watu wanasema tunataka tuje tukuone kwako. Karibuni sana. Nawakaribisha sana. Wale wanafunzi watapata priority ya kuja mpaka kwangu ili waweze kujifunza zaidi. Karibuni sana, ninawapenda. Nawatakia Jumanne njema yenye baraka na Mungu awafungulie milango ya mafanikio. Amen.